Hello my people, my name is Kwibe Girl. Hapa ni Top 5 TV. Niko na bra zangu hapa Kendi. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko bien?
Ya, niko sawa kabisa.
Okay, unaweza kujitambulisha kwa watazamaji, wewe ni nani?
Mimi ni Kendi Mafilm ya as music video director.
Yeah. Kwa hiyo unajishughulisha na nini hapa Dzaleka tofauti na hivi vitu ya mavideo?
Now kwa sasa nina biashara tu ndogo ndogo nyingine ambayo ninayoifanya, lakini kwa sasa, lakini kazi kubwa ninayoifanya ni ya music videos.
Music tu, hapana movie.
Yeah. Movie, music videos, so videos tu kwa ujumla niseme.
Okay, sawa. Sasa utaweza kutuambia ulikia mkambi mwaka gani?
Mimi kambini nimekuja 2016.
2016.
Yeah.
Na kazi ya videography ulianza mwaka gani?
Nikujaga mwezi wa kwanza 2016. Sasa kazi ya video nikaanza hapa kambini ni mwaka wa 2017.
Yaani kiufupi ulifanya mwaka mmoja ukaanza fanya hii mambo yako ya videography. Okay, sawa. Utaweza kutuambia ulivisomea kama ni vitu vyenye vinakuwaka tu muweye?
Nilisomeaga, so unajua hakuna mtu azaliwi na kitu mkichwa chake. So sema tu mtu anakuja na talent, sasa inabidi asome ili akuwe vizuri sasa.
Yaani unataka maanisha kumwaka mmoja ukasoma kitu na kabibana.
Ah, sio hivyo, sio mwaka mmoja tu. Useme kazi nilianza huo mwaka, lakini sio ndo nilikuwa niko vizuri huo mwaka. No, sio hivyo.
Okay, ulisomea wapi hapa? Hapa hapa Dzaleka?
So nikuja na notion kutoka Uvira ya but huku ndo nikakutana na nikasoma kidogo pale kwa Vijana Afrika zamani. Vijana Afrika wakaanzaga pale class, so tukaanza kuwa tunasoma soma pale pole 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 mpaka nao.
Okay, sawa. Kendi, niko na swali kidogo nataka kuuliza.
Yeah.
Na hii swali watu wanakuwaka naiuliza sana kwa comments. Why unakuwaka unashoot video mzuri lakini kuedit wewe ni mvivu sana?
Ah, asikuditiwa. Yaani unamaanisha kuchelewesha kazi?
Ya wanakuwaka na hey, Kendi anafanya kazi vizuri sana lakini anakuwaka anachelewesha kazi, unamlipa vizuri lakini kupata kazi yako yani utapiga maturu na maturu. Why?
Ah, hiyo ni uongo. Sema wanani wateja ndio wanakuwa wasumbufu sana. Unaona?
Vipi?
Tena isitoshi kuelewa huwa ni wagumu sana. Unaona? Kwa sababu sio wao wanapendaga project ikiingia leo, wakinikabidhi pesa leo, naanza kuwapangia kazi yao. So wanapendaga maandalizi ichukue like 3 days. Tuingie shooting. Shooting tupige kama siku 2, siku 3 fresh, kisha ichukue video wanani wanapendaga hata video ichukue hata one day itoke. Sasa sio hivyo, kuna kazi zingine kwanza wamezikuta zipo nyingi, so ndio napenda kuambia inabidi usubirie. Sasa ile kusubiria kwa huo uvumilivu ndio unakuja kuwa issue kubwa sasa.
Okay, kwa nini sasa usikatale unasema hapana kwa sasa niko na makazi za mingi uende kwa mtu mwingine?
Hapana, siwezi kataa kazi, unajua siwezi kataa kazi. Sema wateja wanapokuja, kwanza kuna mteja anakuambia mimi siwezi fanya kazi na mtu mwingine, inabidi tu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kuna wengine wengi sana nishakorofishana nao zamani, lakini anakwambia hata kama nilikorofisha kwenye ile kazi nyingine, lakini nataka kwenye hii kazi brother, nini nini. So yani anaona kwanza ile umuhimu wangu, pia anahitaji ile kazi yangu tu mimi niifanye. Kwa hiyo anaona hata kama ni tulikorofishana kitambo, lakini sio ti atafanya kazi ishe. Kuna kazi zingine ambazo wanataka tu mimi nifanye tu. Unaona, sema tunapishana tu kwenye mipangilio tu yani. Yeah.
Okay, we ni videographer hapa Mkambi na pia ni director, si ndio?
Yeah.
Okay, utaweza taja wa director wangapi ambao unawakubali hapa Dzaleka?
Madirector ambao nakubali hapa Dzaleka,
Tuseme watu watano tu.
madirector watano. Ah, mbona madirector watano wenyewe mimi siwezi nikawajua.
Hawafiki.
Hawezi wakafikia huko.
Okay, tuseme watatu tushuke.
Watatu. Namkubali mdogo wangu Fisi. Fisi namkubali, anajituma. Namkubali brother Kalitumba, hata kama haipo sana kwenye industry ya music.
Iko kiundani zaidi, iko kwenye film.
Yeah. Yeah.
Na sioni mwingine ambaye naweza nikasema naweza nikamtia kwenye orodha yangu, sioni kabisa.
Yaani nao wawili tu ndio unawakubali, wengine wote wanakufanyia kama vile ni kelele tu.
Sio kelele, ndo uwezo wao.
Eti ndio uwezo wao.
Yeah.
Okay, sawa, we ni videographer. Sasa unaona shida gani ya wasanii wa Dzaleka wanapitia ili wasitoboe kimaisha?
Hapa kambini. Ah, sioni shida kubwa sana. Sema mtu ni kupambana. Wasanii wavivu sometimes eti. So inabidi kupambana ili tu afike sehemu. So connection ni kitu cha maana sana kwenye industry. Inabidi unapambana pambana pambana. So kuna wasanii ambao wanatoa music moja wanaona haitoboi, so anafika analala. Sasa ile kwenye industry sio vizuri. Inabidi una work hard, una work hard. So pale ndo kwa ku work hard kwako ndo utapata something. Na kwa mtu ambaye alikuwa anataka kukusupport ataona ile kufanya kazi kwa serious na ndio utapata support. But wengine sijui tu wanafanya kazi kwa kutazamana, si hapo ndo sijaelewa elewa kabisa.
Yaani kiufupi unasema wasanii wa Dzaleka hawaweki hadi, hawapambani. Ndio maana watoboi, ndio wana wafanikishi.
Ah, sijasema wote, nimesema baadhi.
Okay, wangapi wewe unaona wenye wanapambana hapa Dzaleka ambao unawakubali?
Kwa sasa hapa kambini wasanii ambao wanawakubali wanaopambana sana. Naona Vaxon anapambana, ya anasukuma nani bendera kabisa Dzaleka somewhere. Namuona Lanideo, Caspi, ya wapo hapo Caspi, namuona namuona ujamaa anapenda kuimba kibembe nani Jidala.
J Dala.
So sio wote, sema ni baadhi tu na wanafanya vizuri.
Okay. Okay, sawa, niko na ingine swali. Ushawahi kufanya kazi na Vaxon?
Ah, sijawahi shoot Vaxon, sijawahi kabisa.
J Dala.
Jidala tayari video tatu.
Video gani na video gani?
Tumeshuti video moja hivi, amembana jamaa fulani hivi wa Marekani, mmoja jamaa hivi jina yake Rino. Ya ile video tukashuti video fulani hivi ameimbaga kuhusu watu kufariki sana ile wakati wa Marekani, wa jamaa wanakufa kufa sana Marekani. Ile vile tumeshutigi huku kuna zipo nne na kuna video zingine mbili ambazo zimeshutigi studio, zilikuwa lyrics zipo tatu, lakini ilikuwa ni collaboration na Fisi. Yeah.
Okay. Sasa utaweza kutuambia kwa nini unafanya kazi sana na watu wa Dzaleka kuliko watu wa nchi? Yaani namaanisha wenye nchi.
Okay. Yeah. Okay, sio eti nafanya sana, nafanya baadhi, nafanya na za nje. Lakini huwa na mimi napenda sana industry za hapa ya hapa kambini. Yeah.
Kwa nini?
Napenda industry hapa kambini kwa sababu kuna kipindi ambacho industry ya kambini huwa inazorota sana. Unaona, inazorota sana mpaka unajikuta kila director anajiona yeye ni brand. Anakuambia mimi ni brand, mimi ni brand. So hii shoot video za mkambi, naambia okay sawa. Mimi ndo brand zaidi yao sasa. Sasa mimi ndo brand zaidi yao, mimi ndo nimeanza kazi zamani, lakini sasa nasema kambini ni kupambanisha kambini, kupambanisha kazi ya kambini ili ifike somewhere. Sio unajiweka brandi na hapa ndo umezaliwa hapa, yani kikazi umezaliwa kikazi hapa, kisha unaanza dharau wasanii wa hapa eti hawana chochote, mimi ni mimi tu, mimi ni mimi tu. Sio poa. Ya ndio maana hata mimi nikipata kazi ya nje napiga kazi, zipo nyingi kibao tu, nimezipiga za nje. Lakini sisemi wasemi si nifanye kazi na wasanii wakubwa wa Malawi eti nitaacha wa wapi wa hapa kambini kwetu. No, sio hivyo kabisa.
Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani. Sasa okay.
Nyumbani ni nyumbani.
Kati ya movie, kushuti movie na kushuti music, yapi ina kazi sana?
Lakini kwenye movie kuna kazi kubwa kwa sababu sio movie hauwezi ukashuti siku mbili, siku tatu hauwezi, kwa sababu inaomba maandalizi kwanza mkubwa na kundi ni crew kushuti movie. Lakini music video siku mbili siku tatu unaweza maliza shooting, but movie huwezi ukamaliza shooting kabisa, never. Yeah, inaomba maandalizi pia, editing inachukua muda. Yeah.
Kama vile muda gani?
Movie kwanza shooting ya movie unaweza chukua hata mwezi mzima kuna shoot. Huko kuna shoot tu.
Mwezi.
Pia editing sema ndio haiwezi kachukua muda sana. So nasema ni kadiri na vitu ambavyo mnahitaji viwepo kwenye movie yenu. So 2 weeks, wiki tatu Tayari kazi itakuwa imeshaisha kabisa.
Movie hiyo. Sasa music, muziki.
Muziki mimi naweza nikaedit siku moja.
Sasa kama muziki unamaliza siku moja, why unakawiza kazi za watu? Hiyo ni swali sana, lazima unijibie kabisa, uniconvince na uniconvince watazamaji. Kwa nini unakawiza? Kama unasema ni siku moja, only one day, kwa nini unakawiza kazi?
Ah, mimi nakwambia sio wote ndio na kazi haikawii. Unaona, kazi haikawii. Mimi sikawizi kazi. Sema mimi nataka kitu kizuri kwenye kazi, unaona? Kwa sababu nikisema ile kuedit, okay, kuedit siku moja inawezekana. Na video kutoka siku moja kabisa. Zipo video ambazo zimetoka siku moja. Nimeshoot leo, kesho zinatoka. Zipo. Lakini haiwezi kufanana na video ambayo nimeikalia kabisa ningesema hii nataka nitoboe. Hapana, haiwezi kalingana. Haiwezi kabisa.
Video zako tano zenye unazikubali zenye ushawahi kushuti.
Zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Siwezi
Tunataka tu tano tu zile unasemaka hizi nimeua.
Zipo nyingi sasa sema unajua nikianza kutajataja hii huyu huyu huyu, so wengine wasanii watasema ah, maki sisi unatuzingua huyu.
Hapana.
Unatuzingua eh.
Unajua kila kitu kuna kwaka hii ndio best. Ya hii ni best.
Ah, hiyo utawapatia, hiyo ni maoni, hiyo ni ya wapenzi watazamaji. Ndio watakwambia hizo favorite videos zao. Mimi kwangu zote zipo fire.
Zote umeua.
Fire kabisa.
Okay, sawa, tunafurahi sana. Hii ni Top 5 TV, karibu sana.
Yeah.